Ajabu damni mwa Yesu kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa mwana kondoo. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Kuna nguvu. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa Bwana, maana una. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, pokea sifa Bwana, maana unaweza. Bwana wa mabwana, alitenda mema.
Atenda mema, atenda mema.
Hey, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 mwamba.
Hey, mwamba wa maisha yangu, mwamba wa kanisa lake, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, mwamba. Twende mbele za Mungu, tuombe Mungu kwa ajili ya kufungua kipindi, kwa ajili ya kufungua ibada, kwa ajili ya kuanza ibada ya leo. Twende tukamwombe Mungu, tumwombe Mungu achilie nguvu zake mahali hapa, hatawale na ibada hii aiongoze yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, nalibariki jina lako na liinua jina lako. Tazama, ni jina lako zaidi ya majina yote. Pokea sifa Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Pokea sifa Mungu unayetenda mambo makubwa. Asante Mungu wa uzima, asante Mungu uliye hai. Maana ni Mungu unayeachilia nguvu zako juu yetu. Maana ni Mungu unayetenda mambo makubwa tena ajabu mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mzuri huu tunapoenda kula na kunywa mezani pa Bwana. Mtumishi wa Mungu mchungaji tayari amekwisha kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Tunapoenda kula na kunywa mezani pa Bwana, tutulie. Tutulie, tunyenyekee. Masikio yote yaweke mahali hapo, sikilize neno la Mungu. Ondoa mawazo yote yale, ondoa mawazo ya nyumbani, mwaze Mungu tu. Waza mahali hapa tu, akili zako zote leta mahali hapa, umwaze Mungu anaenda kufanya nini jioni ya leo. Haleluya! Yupo Mungu ambaye anaenda kuhudumia, yupo Mungu ambaye anaenda kusema na maisha yako, yupo Mungu ambaye anaenda kutenda na kukupa haja ya moyo wako. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema umuhimu wa msamaha. Haleluya! Umuhimu wa msamaha. Umuhimu wa msamaha. Haleluya!
Amen.
Umuhimu wa nini, watumishi wa Mungu? Kuna umuhimu sana kwenye kusamehe. Kuna umuhimu sana kwenye kusamehe. Usikubali kumbeba mtu moyoni, libebe neno la Mungu. Usikubali kubeba maumivu ndani ya moyo wako, libebe neno la Mungu. Yabebe maandiko. Usimweke mtu moyoni, usimweke mtu moyoni eti kisa amekuumiza. Hebu liweke neno la Mungu. Hebu muda sehemu ambayo unaweka maumivu ya mtu ambaye amekukosea, hebu weka maandiko. Haleluya, haleluya! Liweke neno la Mungu, yaweke maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya!
Amen.
Yeye yuko tayari kutusamehe. Mungu yuko tayari kuturehemu. Mungu yuko tayari kutusafisha. Anahitaji tuombe msamaha kwanza, anahitaji tuombe toba kwanza, anahitaji tujisafishe, anahitaji tujitakase, tutoke kwenye dhambi, tutoke kwenye matendo mabaya. Usikubali kukaa kwenye utumwa wa uongo. Yupo Mungu ambaye anahitaji akusamehe leo. Yupo Mungu ambaye anahitaji Ya leo, hebu usiangalie wingi wa dhambi ulizotenda. Wewe mwangalie Mungu, msogelee. Mwangalie Mungu, mwangalie Mungu, mwangalie Mungu. Angalia neno la Mungu linasemaje. Angalia neno la Mungu linasemaje. Mpendwa, usikubali kukaa huko, usikubali kukaa nje. Kaa ndani ya Mungu, uone wema wa Mungu, upate uponyaji, upate afya, upate uzima. Haleluya! Ukiwa tayari, Yesu Kristo ataingia ndani yako, naye atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Yesu Kristo anasamehe wapendwa. Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwingi wa rehema. Anasubiri ujinyenyekeze, anasubiri ujishushe, anasubiri uombe msamaha ili yeye apate kukusamehe, ili yeye apate kukurehemu. Kabla hujaomba msamaha, anasema kwenye maandiko matakatifu, dhambi zako zijapokuwa nyekundu, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Haleluya! Hivyo dhambi zako haijalishi zina wingi kiasi gani, atazifuta, atakuita mbarikiwa, atakubadilishia jina. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, tunawabariki na tunaendelea kulitukuza jina la Mungu, kwa maana wakati wote Mungu ni mwema na tunazidi kumuona katika viwango visivyo vya kawaida. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada njema ya siku ya leo. Tumeweza kumuona Mungu akitembea katika uwepo wake, na ibada hii imekuwa ni ibada ya baraka, imekuwa ni ibada yenye nguvu, imekuwa ni ibada yenye uweza wa kiroho. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa Bwana anaendelea kututetea, anaendelea kututia nguvu. Mbele yako ni mimi mchungaji Daudi Mundoya, na niko na mama mchungaji, na yeye pia atapata nafasi ya kujitambulisha jina lake, alafu tutakushirikisha lile jambo ambalo tunatamani kukushirikisha. Karibu mama mchungaji, ujitambulishe majina yako.
Asante. Asante mchungaji. Kwa majina yangu naitwa mama mchungaji Jelina Jackson.
Amina. Huyu ni mama mchungaji, lakini ndo mke wangu ambaye ndo tunafanya naye huduma, na ndo muda sio mrefu umeweza kumuona akihubiri Injili, habari njema zinazoleta ukombozi, zinazofungua watu. Na huduma hii tumeianza muda mrefu sana ya kumtumikia Mungu, lakini hatimaye leo tumeweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo anazidi kuyatenda katikati yetu. Zaidi sana tunamshukuru kwa ajili ya kupata eneo hili, na hapo awali tulikuonyesha maeneo mbalimbali tulikuwa tukifanya huduma, tulikuwa tunafanya huduma masokoni, kwenye stendi za mabasi, lakini pengine kwenye sehemu ambazo watu wengi ambapo tunawakuta tulikuwa tunafanya huduma hii. Lakini leo kipekee tunamshukuru Mungu, tuliwashirikisha jambo siku za nyuma, tukawaambia kuna eneo tulilipata, na eneo lenyewe ndo hili kama unavyoliona, na ndilo eneo ambalo linauzwa, na tukakushirikisha ya kwamba lilikuwa linauzwa shilingi milioni 12, na hela ambayo tulitanguliza ilikuwa ni kiasi cha shilingi 400,000. Na leo kwa sababu ya hali ya hewa haikukaa vizuri kifedha, ikabidi tuingie mkataba katika ile fedha ambayo tulitanguliza 400,000 kati ya milioni 12, tukaomba kwamba atupangie kiwango cha bei ya kukodi, tukakubaliana. Kwa hiyo tukaongeza na fedha nyingine, tukawa tumepanga hapa takribani sasa tumelipia miaka miwili, lakini bado tunaendelea kupambana, na kama unavyoiona kanisa jinsi lilivyo mahali hapa, bado hatujafunika, bado hatuna vyombo vya kupazia sauti, lakini bado Kristo anainuliwa na bado Kristo ametuita katika wito huu. Tunaamini kabisa Mungu ni mwema katikati ya maisha yetu na bado anaendelea kutupigania. Hivyo mtazamaji wa Promover TV, mahali popote ulipo duniani, tunakuomba kama jinsi ambavyo neno la Mungu linasema, wataendaje wasipopelekwa? Kwa hiyo huduma ya mahali hapa ni Huduma ambayo bado inaanza, lakini tunatamani sapoti yako, tunatamani Mungu akuguse kwa namna yoyote ile ili tuendelee kuifanya kazi hii. Tunatamani kuzungusha kwanza hata hili boma tuweze kuifunika ili tuendelee na kazi ya Mungu na mengineyo yataendelea. Hivyo nipende kukusihi na kukuomba mwana wa Mungu, unapopanda ufalme ni umeandaa hazina yako mbinguni, na kila atakayeomba katika kazi hii atakuwa anakuombea na atakuwa akizidisha zile baraka zije kwako. Nami ninaamini hakika uko pamoja nasi na utaweza kuweza kufanya jambo lolote. Lakini pia yuko mama mchungaji, naye atakuwa na neno, na kwa hitimisho tutakwambia. Karibu mama mchungaji.
Asante mchungaji.
Amen.
Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu naona tayari umeshaongea, ila nazidi kuwaomba ndugu watazamaji wa Promover TV, wasikilizaji, muisapoti kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele, kwa sababu mimi napenda hata siku ambazo sio siku za ibada tuwe tunakuja tunaingia humu kanisani tunatangaza neno la Mungu, ndo kawaida yangu. Lakini wapo watu mpaka anakufuata mtu anakuambia kwamba tunatamani sana tusogee hapo kanisani tuweze kulisikia neno la Mungu kwa ukaribu, lakini jua. Wapo watu wengine wananiambia kwamba tunatamani tusogee tusikilize neno la Mungu, lakini tuna watoto, jua tutafanyaje? Kwao ni watu wengi ambao wanatamani wasogee waweze kusikiliza neno la Mungu, tuweze kushiriki wote ibada, lakini kwa sababu hatujafunika juu, hata pembeni wanakuwa wanaogopa lile jua, kwa wanashindwa kusogea kusikiliza neno la Mungu kwa ukaribu. Kwa ninawaomba ndugu watu wa Mungu, tunaomba support yenu, tunaomba mshiriki hizi baraka, kwa sababu najua mtakaposhiriki hizi baraka Mungu hatawaacha, hakika atatenda. Kwa sababu na sisi tunamwamini Mungu, tunajua mkishiriki lazima atatenda, kwa sababu hata kwetu anatenda, najua na kwenu atatenda pia. Mbarikiwe sana ndugu wasikilizaji, watazamaji. Mungu hawabariki, hawabariki sana.
Amina. Asante. Lakini pia kwa mawasiliano, kama unaguswa kufanya jambo hili, andika kwenye simu yako ni 0767 84 31 73. Hiyo ni namba ya Voda 0767 84 31 73. Lakini namba ya Tigo ni 06 59 40 27 78, 06 59 40 27 78. Majina inaandika Daudi Mundoya.
Endelee.
Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia na muwe na siku njema, wakati mwema. Amen.